Human in flesh and human in spirit. Which one do you prefer? Ukiniuliza kama kila, nitakwambia kimwili sitaki, nataka niishi kiroho. Nitajua mpaka mchawi anayekuja kwangu kiroho. Nitafahamu mganga anayetembea kwa mlango yangu kiroho. Let me tell you one thing. Wachawi wanawamanage kiroho. That is why mnaamuka na hasira na mnaamuka na hasira, nitampiga huyo mzee, na unaenda kumkata mpanga na mkono yako ikabaki hivi. Sasa wewe unalia tu kwa mtaa. Hey, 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 hey. Because ulibeba panga kukata mtu ambaye yuko kiroho. Na kama wachawi wako kiroho, si leo hii baada ya meza Bwana uzaliwe kiroho hapa. Be happy when you live spiritually, not physically. Ukiwa kimwili hakuna mahali unaenda, hakuna. But ukiwa kiroho hata mchawi wako atakuogopa. Ukiwa mchungaji unaombea mtu in the name of Jesus be healed, roho inaingia ndani yake na anapona saa hiyo hiyo. Ukiwa unaishi kwa plot na wenzako, unaweza kuwasha maombi usiku, na kama kulikuwa na mwanamke mwingine, hata kama ni mpango wa kando, anatatiza ndoa zenu, kesho anahama bila kufukuzwa. Be in spirit. Kama kuna mwanamke anaenda kwa ushirikina, anaenda anakuja kwa hii plot, anatatiza watu, kila mmoja akilala kwa hii plot anaota ndoto mbaya, wanaona kiboko inakimbiza watu, wanaona mamba inawakimbiza, na kila mmoja ukiuliza jirani, niliota hiyo hiyo, mwingine niliota, kuna kamutu hapo kwa plot. Si Mungu akuzae hapa kiroho, na uende nyumbani kiroho, na ufanye maombi kiroho, na watu waokoke kiroho.